Kifo cha mjamzito aliyefariki kwa kukosa shilingi za Kitanzania 150,000 kama ilivyodaiwa na mama yake mzazi. Imegundulika kwamba siyo sababu iliyopelekea kifo chake kukosa fedha hizo, ila sababu iliyopelekea ni uzembe wa wahudumu wa afya waliokuwepo siku hiyo. Mjamzito huyu aliyejulikana kwa jina la Mariam Zahoro, kifo chake kilitokea siku ya Novemba 11 mwaka 2023, na tulikiposti hapa kupitia YouTube ya Nac Media kulielezea tukio hili kwa undani. Unaweza ukapitia video za nyuma ili kuweza kupata mwendelezo wa video hii, ili kuweza kupata mwendelezo wa story hii. Tukio hili lilitokea katika kituo cha afya cha Kabuku mkoani Tanga baada ya mwanamama huyu kushindwa kujifungua kwa njia ya kawaida, na hivyo ilihitajika msaada wa haraka wa kufanyiwa upasuaji ili aweze kujifungua, lakini huduma zake zilicheleweshwa na wahudumu wa afya waliokuwepo siku hiyo. Katika mkutano wa hadhara uliofanyika Kabuku, Waziri Ummy Mwalimu alisema kwamba tayari baraza la madaktari pamoja na wauguzi na wakunga linaendelea na utaratibu wa kuchukulia hatua. Ninamnukuu akisema, tutahakikisha baada ya hili hakuna kifo kinachotokana na uzembe kinatokea hapa nchini, kwani nimejipanga kuchukua hatua kali ili iwe fundisho kwa watumishi wa afya wazembe. Lakini pia Dr. Ali Said, mwenyekiti wa tume hiyo, ninamnukuu akisema kwamba mwanamke huyo alichelewa kupatiwa huduma ya upasuaji kutokana na kukosekana kwa mtaaluma wa dawa ya usingizi ambaye hakuwa anapatikana, huku daktari wa upasuaji akishindwa kutoa maamuzi ya rufaa kwa wakati kwenda kwenye hospitali ya wilaya. Kumbuka kusubscribe, kulike and comment YouTube ya Nac Media kwa ajili ya stori nyingi nyingi zaidi.